Wema.
Peke yake. Alikuwepo pia jana.
Yeah, nilimwona alipendeza sana.
Natamani awe na nani? Whozu huyo au
Bwana sasa atamtafuta yeye. Mimi nachotaka tu ndoa, awe happy na yeye aingie, apate familia yake, apate mtoto wake, maisha yaendelee. Ni bwana gani, yukoje, anafananaje, yeye atamchagua.
Wamekuja kutoa asante kwa Samia na tuko na anti hapa tuzungumze naye. Aunty Ezekiel atuambie mahususi pia naye anafarijika kwa namna gani mpaka kufikia hatua hii. Habari ya wewe anti?
Safi.
Hali yako endelee.
Namshukuru Mungu.
Na umezungumza hapa, tupenda kupata zaidi jinsi gani umefarijika kwa hii hatua leo, vikao vilikuwa kwa muda gani mpaka mkakubaliana kwamba sasa ni muda wa kutoa asante kwa Samia?
Vikao havikuwa vya muda mrefu, ni kitu ambacho kutoka wale ambao walikuwa upande mwingine kuja huku ni watu ambao wao wenyewe kabla hata ya kushauriwa au kushawishiwa walikuwa tayari wameshaona vitu ambavyo mama amefanya, wameshaona misaada ya mama ambayo amewapatia kama hivyo tulivyosema, mikopo na vitu vingine tofauti. So walikuwa tayari muda wowote. Kwa hiyo hata ilipofikia swala la kuja kusema asante haikuwa kwa muda, yani ni kitu ambacho cha last week, this week tukafanya.
Sawa sawa. Wanasema wasanii mnakuwa mna makundi yenu makubwa ya mashabiki ambao huwa wanaamini kwenye kile ambacho nyinyi mnakiamini. Pengine kwa hii itakuwa imeleta athari gani njema kwa mashabiki zako wote kuhamia kwenye upande ambao na wewe tayari umehamia?
By the way, mimi nimehama muda mrefu. Kampeni zilizopita nilikuwa kwenye timu ambayo nimeshtuka, ndio timu ambayo ilinitoa upande mmoja kuja huu mwingine. So hata mashabiki zangu wanajua kabisa mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu walihisi ni kitu ambacho sio sawa, labda kutokana na mazingira au vitu ambavyo vilikuwa havijafanyika, lakini for now na uhakika kabisa hata mashabiki zangu wengi wamenifuata huku nilipo, kwa sababu vitu ambavyo vimetokea vinaonekana, vimefanyika, vinaonekana. So hata wao kama hawaja support kwa mama watakuwa hawako vizuri kiukweli. Yeah.
Kwa namna utakuwa kama umehusika kuwashauri na baadhi ya wengine kuhamia kundini.
Of course nimetumika sana kwa sababu kama kina Shamsa nilitumia muda mrefu kuanzia mwanzo, lakini wao waligoma kabisa kipindi ambacho tulikuwa si tumerudi huku, wakasema hapana, wao wanapambana na walikuwa wanaamini kwamba ipo siku yani watakuwa, yani chama chao kitakuwa ni wanaongoza nchi, lakini wenyewe wameona ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama alivyosema Kingwendu, unazaliwa baba CCM, unakufa, I mean wanakufa CCM, mama anazaliwa CCM, we ni nani uje ubadilishe hii nchi? Na nchi haiwezi kuongozwa na mtu ambaye hayuko sahihi au na chama ambacho hakiko sahihi kwa miaka yote. Means kwamba ni chama ambacho kinafanya vizuri na kiko sahihi. So hivyo.
Kwa najiuliza mmewezaje kwa convince wasanii wa hip hop? Nimemwona Stamina hapa, nimemwona Temba hapa, watu wa hip hop wanakuwaga wagumu sana. Haikuwa ugumu pia kwani?
No, haikuwa ugumu, alafu automatically wale ni CCM, yani ni CCM damu kabisa. Sema ni watu ambao hawajitokezagi kuongea kuhusu chama. So nao ilikuwa tu ni kuwa convince kuja kumuongelea mama vizuri kama ambavyo wao wanaona vitu ambavyo mama amefanya.
Hongera pia, unaenda tena kuwa mama hivi karibuni, taarifa tumezipata, tumefarijika na umekuwa mwanamke ambaye unajiamini sana kwenye hili, timu inaenda kuongezeka sana. Una lipi pia la kutuambia kwenye hii hali na lini tutarajie?
Hali ndo kama unavyoiona ipo tu, sina lolote la kuambia, lakini soon, muda si mrefu. I think sitofika mwezi wa 4. Yeah.
Inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Mambo ya gender reveal tayari shutilia labda.
Bado. Bado.
Kwa hujajua ni
Tuache Mungu atajua.
inshallah.
Inshallah.
Hatukuona pia kwenye jambo la Hamisa, Mwijaku alituambia kwamba Ezekiel akasema anakuja lakini na hali na nini na nini. Umefarijika kwa namna gani kuona rafiki yenu pia ameingia katika ndoa?
I'm so happy kwa Hamisa. Kiukweli amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu wadada au wasichana wengi au niongelee ni mdada yule, wamekuwa tukikata tamaa kuhusu mambo ya ndoa. Kama tunavyoona ndoa zimekuwa ngumu, mtu anaingia huyu anatoka, lakini yeye ameamua na ameweza kuingia. Basi ni mshauri tu akaze, aendelee, namtakia kila la heri. Yeah.
Kwenye safari yake ya maisha ya Hamisa hawezi akaongea bila kutaja wewe pia. Anasema ni moja kati ya watu ambao walihusika pamoja na Zamaradi mpaka kufikia pale alipofika. Kwa tuweze tusema kama ndio kama dada mkubwa au mzazi kwake.
Inawezekana wewe kwako faraja imezidi zaidi kuliko wengine, labda tusikie kutoka kwako.
Ni kweli, na kiukweli ilitakiwa nihusike haswa sababu Hamisa ni mtu wangu mshikaji, lakini kutokana na hali yangu pia kiukweli kila nikijitahidi nilikuwa naona kabisa siko vizuri, na ndio maana sijahudhuria, lakini niko happy na yeye sana sana sana, na I wish ningeshiriki vitu vyote vile. Yeah.
Mchezaji huyu.
Of course.
Nasikia karibia sasa hivi Bongo Movie wote ya kike mmehamia Yanga rasmi.
I'm not sure, lakini mi binafsi huwa ni Yanga na nilihama kuanzia Haji Manara alivyohama. Kwa hiyo mimi nahamaga na Haji, lakini Yanga ni timu nzuri na inafanya vizuri, so inawezekana wengine wakafuata pia, au Hamisa akawa ni chachu ya kutufanya watu waendelee kutufuata tulipo.
Sawa sawa.
Yeah.
Watamani mwaka huu kwa watu wako karibu pia ambao wanaigiza, yupo anatamani aingie kwenye ndoa pia?
Wema. Yeah, natamani Wema aingie. Mwingine nani? Wema.
Peke yake. Alikuwepo pia jana.
Yeah, nilimwona alipendeza sana.
Natamani awe na nani? Whozu huyo au?
Bwana sasa atamtafuta yeye. Mimi nachotaka tu ndoa, awe happy na yeye aingie, apate familia yake, apate mtoto wake, maisha yaendelee. Ni bwana gani, yukoje, anafananaje, yeye atamchagua.
Sawa sawa.
Yeah.
Napenda kujua tafsiri ya hii happy. Huwa mnapenda rafiki zenu na watu wenu wa karibu wawe na furaha ya aina gani kwenye ndoa zao?
Unajua tunaishi mara moja, maisha hayajirudii. So unapoishi hakikisha yani unakuwa happy na kile kitu ambacho kiko mbele yako. Yale maisha ya kuishi tu, navumilia, sijui hivi, yalishapitwa na wakati. Ukizingatia sisi ni wadada ambao tunaweza kujitafutia, tuna riziki zetu, tunaweza kulea familia zetu. So I don't think tunatakiwa kuishi maisha ya ngoja nivumilie, ngoja nivumilie. Hapana, hayo yalikuwa maisha ya mama zetu. So now mtu unahakikisha tu you are happy, yes, maisha yanaendelea.
Sawa, naomba tumalizie na hili. Asante Samia, leo tumeifanya Dar es Salaam. Kutakuwa kuna matamasha maybe nje ya Dar es Salaam, mikoani tofauti tofauti.
Yeah. Lengo na dhumuni ni kuzunguka nchi nzima kutangaza na kumshukuru mama pia, kama ambavyo nasema asante Samia. So tutaenda mkoa kwa mkoa ili kuweza kuongea na watu ambao wengine labda hawaoni, au tuwakumbushe au tuwaonyeshe mama alichokifanya ili na wao wajiunge na kusema asante mama. So tutaenda mkoa kwa mkoa.
Sawa. Nikushukuru sana AUNTY EZEKIEL, leo tutakumalizia.
Thank you. Sina, nawapenda sana. Mungu awabariki, ila mkumbuke tu bila mama hakuna Tanzania. Mama ni number one.
Sawa.